Nacheka kama mazuri. Jamani, dunia ina vituko hii. Haya shoga zangu nimewaletea. Vipenzi vyangu. Mmemwona Diamond huyo kakutana na pacha wake? Unaambiwa Diamond kakutana na pacha wake. Kafurahi hatari. Sasa huyo pacha sasa. Make huyo pacha ndo anajiona OG kuliko hata Diamond mwenyewe. Kama hilo domo anavolilegeza kanya aniongeza. Anapiga picha na kwambia kwa mapozi. Yaani pale ndo anatamani yeye ndo angekuwa Mondi, alafu Mondi ndo akawa ndo yeye yani. Haki ya Mungu kweli, Mungu anajua mtu wa kumpa. Yaani huyu Diamond fake ndo anajishaua, utafikiri ndo OG. Haya ndo angepewa yeye OG akawa yeye Diamond OG, ingekuwaje? Si ingekuwa balaa. Maana hayo mapozi nakwambia. Anatia na kuweka mapozi, anatia na kujishaua na domo alivyoiachia. Jamani, dunia hii. Yaani anajikuta kama yeye ndo Mondi kweli yani, na kidale chake cha 500. Jamani nyie, mbona raha. Huyo mshabiki unaambiwa anampenda sana Diamond. Anampenda kweli kweli. Shabiki yake mkubwa, alafu mwenyewe anasema anafanana naye. Lakini sasa mimi haki ya Mungu, mimi mbona naona hajafanana naye? Yaani mimi naona kawaida. Tena labda kwa sababu kajiweka hiyo mirasta hiyo, sijui ndo midredi, na iko kidale chake cha 500 na miwani yake ya bukubuku manzese pale. Basi tena yeye ndo anajikuta yeye tena Mondi. Anajikuta anafanana naye, anajikuta kaua. Kumbe hamna lolote. Yaani ovyo ovyo. Naona nakwambia anajiachia, nakwambia anapiga picha, nakwambia mapozi hatari, Na cheni zake zile kutu tupu zile jamani, Za bukubuku sio za bei bei gani. Jamani mvae madini wenzenu, kina Mondi wanavaa madini ndio maana wanajaza shingoni. Wenzangu na mimi mnajaza cheni za bukubuku za buku mbili mbili, mnaenda kukusanya huko Kariakoo sijui, Mnajaza shingoni, mnataka mpate kutu ziwachome shingo, ziwatoboe, mkachome tetenasi basi tena mvimbe zo shingo, mwisho wa siku kansa. Kitu gani Wenzenu wanajaza hivyo shingoni, kina Mondi hao wanavaa OG. Madini matupu. Haya mwenzangu na mimi unaenda kuyashindilia mabati, Unajaza mabati shingoni, Ili mradi tu na mimi kwa sababu nimefanana na fulani. Jamani ujinga nyie, ujinga. Haki ya Mungu, omba Mungu akunyime pesa lakini akupe akili. Nyie akili jamani, maarifa, asikwambie mtu. Akili maarifa, asikwambie mtu jamani, Kaka watu nakwambia kajaza mabati kibao shingoni. Pale bahati mbaya chwa imemkata tetenasi shu. Anaanza kuhangaika na masindano ya tetenasi. Mwenyewe nakwambia anajikuta Mondi hatari. Unaambiwa shabiki yake anampenda Mondi vibaya sana. Yaani hapo mtaani kwao unaambiwa anapokaa anajikuta Mondi, yani kuanzia kutembea, kuanzia anavovaa, kuanzia nini. Alafu sasa hawajui wasanii vitu wanavovaa, vile wenzao wanavaa kujibrand na kujinaniliu. Katika hali ya kawaida, maisha yao ya kawaida, huwezi kumkuta nyumbani kavaa vile anapita ananiliu, nyumbani anakuwa normal. Ila anapotoka mbele za watu, kwa sababu yeye msanii ni kioo cha jamii, lazima avae vile kujibrand na kuonekana. Sasa wenzangu na mimi ndo wanavaa hadi mtaani. Leo akiamka Diamond kavaa nguo tako wazi, basi na mwingine anatoka tako wazi hadi mtaani, pambe tu anatembea. Sasa unakuta naye tena anavaa, msanii kavaa sijui nini wazi, na yeye tena asubuhi anatoka tena ananiliu kengele wazi anatembea, Anajiona pambe. Kumbe wenzao wale ni kioo cha jamii, wanavaa kujibrandi wao tena wanaishangaza dunia. Hey, halo.